Utahangaikia dunia hii na ukaisa kuimoko mabii. Ugeka wakina ugeka wakina mbathi cia Peter Mwana. Kabola kabola kabengele hauna mwenu no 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 nenga mabele basi nenga mabele konengite hizo tuto unasikia maana ulikamata wajua kila mbali joto ukina kaluseni tu yesani yawe panzia siana miato mate tabebi kaluseni tu yesani aisania mbiki no akwatiwe hauna hata shilingi moja, hakuna kitu unaweza ukaonyesha dunia hii. Sema sio mimi. Mimi nachukia ufukara, umaskini. Ukajua kila mkazi cha Peter Mwangi na akakai Kilonzo. Kwa hiyo mtoto watu wanagopana sana na utamaliziwa kwa mfuko kama njugu. Sema sio mimi. Sema Bwana Yesu nisaidie, nijue revelation ya kupigana vita. Sema amen. Mwingine alirushiangwa kainzi kakaingia kwa mdomo. Mwana mzee kitoka kiki. Na maango na huyu mabuku ndi na monze. Sema amen. Bwana sikia bantu bonse waila hawa maika kuke. Haji waningi u. Aizi anzano u walu kana sungu. Kala wainokia. Mwingi, wo mwingi. Ango yoza kamulalambela. Mwezi mulalambela. Ah, mubia twa mongo. Pia. Akawa yo mama. Ewa ndio alokumiweka kamwana kweka na leo nitakutengeneza. Yule atakayejaribu kupigana na wewe, tutamwekea anga moja, kilipukia watoto wake, kilipukia watu wake, katika jina la Yesu Kristo. You need revelation. Namba 2, kutakuwa na kitu kingine inaitangwa untimely death. Kama yale madhabahu hayatavunjwa yaangushwe, watu watakuwa wanakufa ovyo ovyo, maana mababu ancestral zinahitaji damu, madhabahu zao zinahitaji kukula. Ndiyo maandiko inasema ya kwamba ulifanyia ndugu yako nini? Maana ninasikia damu yake ikilililia kutoka ardhini. Niko nzakame ya moyo wa Mungu. Nilikulia hiyo maandiko Genesis 4. Anamwambia, I can hear the blood of your brother crying from the earth. Inasema namna gani? Mwanzo 4:9.
Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi Habili ndugu yako? Akasema, sijui. Mimi ni mlinzi wa ndugu yangu?
Anauliza Mungu, kwani kwa hiyo nilizobea mwana wa mwitu, kwani mimi ndiye mlinzi wa ndugu yangu?
Akasema, umefanya nini?
Alisema namna gani? Umefanya nini?
Sauti ya damu ya ndugu yako,
Listen, sauti ya ndugu yako,
sauti ya damu ya ndugu yako
sauti ya damu ya ndugu yako
inanililia kutoka katika ardhi.
inanililia kutoka ardhi. Na ndio inakwambia yeyote aliyeua mtoto wako akakunywa damu yeyote, inakwambia hatawahi pata amani mpaka ajitokeze. Naona Biblia ni madhabahu, anamwambia nasikia damu ya ndugu yako ikinilia kutoka ardhini.
Basi sasa
Basi sasa
umelaaniwa wewe katika ardhi.
anamwambia sasa, baada ya hiyo ardhi imekulaani, mganga ni wakumania, kama hiyo Kiswahili sanifu.
Basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi iliyofungua kinywa chake ipokee damu ya ndugu yako kwa mkono wako.
Tena na makwali wana makaza za washusho malaria.
Utakapoilima ardhi,
Utakapoilima ardhi
haitakupa mazao yake.
haitakupa mazao yake. Maana already ile damu ililaaniwa. Na ninashukuru Mungu, niliona nilihubiri wakati mwingine nikawaambia kule kwetu ni kubwa inaitangwa Mbanza kuno.
Na watu walikuwa wanakufa ovyo ovyo. Maana kuna neno niliongea kwa anga, lakini lula kama kashusha la lakini yaambuliwe Mungu, nimeona kazi ni mmoja amenifuata leo kwa madhabahu. Ili tusimamishe hayo, maana ni mmoja alipigwa na hiyo. Mimi nawaambianga vitu mnaonanga, naongeanga vitu vya kawaida kuna nzuri. Ilimupata na next week ikagonga mwingine hapo. Akaniambia, "Apostle, enough is enough, nielekeze kanisa maandiko, kuja tuvunje hiyo." Nitakapokuwa na mwangushia hata kwako ianguke, hakuna kukufa ovyo ovyo, hakuna mtu ataondolewa kabla ya wakati wake. Inaitwa untimely death, premature death. Watu wanakukula kula ovyo ovyo, wanakuangusha wakitaka, wanakuwa vile wanataka, kwani hakuna mtu mwingine wanaweza wakapeana? Kwani maisha yako ni Mungu, si wamezaa, si wapeane watoto wao. Mtu akichukua mashetani ikishindikana, aipee mke wake ama aipee watoto wake. Inaitwa productive witchcraft. Ni mashetani za kuzalisha. Unapata yule jamaa ili apate pesa na mali, lazima apeane mtu, lazima kupeana damu. Na hiyo ninakuombea mara hii damu ikunywe kwao katika jina la Yesu. Ninasema damu ikunywe kwao, ninasema damu ikunywe kwao, ninasema damu ikunywe kwao. Maana ni maroho ya kuangusha na kuchukua watu kabla ya wakati wao haujafika. Ndio ninakwambia njoo tusemezane ukanifuanie tujue ni kwa nini mnakufa ovyo ovyo, ni kwa nini maisha yako haifaulu, ni sadaka utoaji mnatoa, ni kwa nini haifaulu, ni fungu la kumi utoi unatoa, ni kwa nini umestagnate? Tunasuania, tunaongea, tunaona nini kiko na shida katika maisha yako. Na hiyo inakuombea Bwana akakusaidie leo, Bwana akaenende pamoja nawe katika jina la Yesu Kristo. Maroho za kufa ovyo ovyo zikafike mwisho. Sema amen. Nisomee Deuteronomy chapter 12 verse 3 to 4 inasema namna gani? Kumbukumbu la Torati. Unaona ni makonyolo makasaila. Maana ni maroho na madhabahu zile zinaongea katika maisha. May the Lord God help you. Inasema namna gani mami? Deuteronomy ni Kumbukumbu, ndio kitabu cha tano. Chapter 13. Ingia mami, makofi mazuri. Inasema namna gani? Deuteronomy 13 chapter 12 verse number 3. Enda chapter 12. Anza 3 to 4. Inasema namna gani? We are still in the soil from ancestral land. Maana ni madhabahu na ni lazima tuiongeleshe. Inasemaje?
Nanyi zivunjeni madhabahu zao,
Sikiliza, nanyi tear down their altars, zivunjeni madhabahu za jirani zao,
zibomoeni nguzo zao,
zibomoeni nguzo zao
na maashera yao
na maashera zao.
yateketezeni kwa moto.
Sasa unapata tunapo connect hiyo andiko na pale Judges ilikuwa na kuongelesha 6:25 aliambiwa kile kinachowakula ni madhabahu za baba yenu aliyekuwa anaitwa Joashi, na unapata maisha yao yale wanaishi ni maisha ya pango, ni maisha ya kujifungia, ni maisha ya uoga. Maana Waamaleki na Wamidiani wamekaa katika maisha yao. Mtu mmoja aseme amen. Na wakawa wanahangaika until they cried for the Lord God. Na Gideoni akawaambia kile kinawakula, kile kinawatesa ni madhabahu ya baba yenu. Iendee mahali ilipo kaivunjevunje na aabudiwe Mungu wa madhabahu haya. Maana andiko inasema walipokwenda asubuhi walipatana madhabahu zao ziliangushwa. I pray in the name of Jesus Christ, even the Son of the living God, watakapokuwa wanaamuka kesho asubuhi, every altar, kila madhabahu iliyosimama ikawe imevunjwa. Ninasema ikawe imeangushwa. Ninasema ikawe imeanguka. Ninasema ikawe imeanguka. Kwa Yesu sadaka nzuri ya makofi. Because Na altar. Na andiko imeongea ikasema, madhabahu, altar, altar.
Vitu yako.
Maana ni Jeroboamu alikuwa analia. Akasema madhabahu, madhabahu, madhabahu. Nisikie neno la Bwana ili uone sababu si. Na hiyo ninakwambia Mungu atusaidie. Maana nimekwambia namba 2 inaletaka untimely death. Unapata watu wanakufaga kabla ya masaa yao. Namba 1 nikakwambia inaletaka delay, marital delay. Unapata kila kitu katika maisha yako kinacheleweshwa. Unakaa na wima ila kimoja
Ama uende kazini wapi? You will be considered the last person.
Sema Bwana Yesu, nisaidie. Every ancestral spirit.
Si ancestral, ni ancestral.
Jipigie makofi mazuri. Sema likaangushwe, na lisipoanguka
likaanguke. Ee Yesu, sadaka nzuri ya makofi.
Mine is a spirit that it need to be torn down. Maana ni madhabahu iliyotumikiwa na babu zetu. Inahitaji mtu aliye na uweza, aliye na revelation ya kiutume, akaongeleshe yale madhabahu na akayaweke chini. Na hiyo ninakuombea ibada hii ya pili utakapokuwa unaondoka, kila madhabahu iliyosimama, I don't want to know ni nani aliyesimamisha, but by the authority and dominion that God has granted unto me, it shall be uprooted in the name of Jesus Christ. Sema amen. Anasema namna usiku watu walipokuwa wamelala, adui akaja akapanda magugu. So we need to uproot it. Najua anasema 15:13 of Matthew. Every plant that my father has not planted, it shall be uprooted.
Najua ninakwambia leo likang'olewa na lisipong'olewa litang'oka. Nimekwambia the last 2 weeks tulikuwa hapa tukasema 3 days of miracles. Wengine waliniletea mafuta, mimi nikashangaa. Wewe unaweza pata machupa zimewekwa na mwingu kule zinajing'oa zenyewe. Na kuambia there is power in the word
of God. Kuna uwezo na mamlaka katika neno la Bwana. Ni lazima madhabahu itutii. Msijenge nyumba na mkose kuziishi. Ng'ombe zenu wasiuzwe. Bwana sana.
Ilikuwa hiyo maandiko nimekwambia mahali nilikuwa jana, unapata ni mapalio na mazoea au ibada au bado ukaiba zikomeka. Na hiyo mimi I normally urge washiriki wangu, unapoanza kama mjengo ama kitu chochote chini, ndio tuanoge na tuombe nguvu za Mungu pale, si kwenda chunge chunge tu. Yule akupatie ngiri mane kana nusu milioni iliyo kuja ita mazita na wale kwa moneta ili apite tai. Haya kai abozo dengu yombi angai yedi la. Utajenga tu. Mara andiko inasema kainanga hiyo akaandua anaduka hapa watu kwa kuna watu. Sio mimi nimesema, mimi sio Mkamba. Pigia Yesu makofi mazuri.
Baadaye ile nyumba unaanza kusikia inagonga mabati,
unaanza kusikia sarakasi mingi vile vinafanywa kule. Sasa hapo ndio unakumbukaga pastor. Biko matolikanelalo memateka controversial. Kuna mtu wa Mungu mahali. Nilikuwa na mama mwingine juzi, wale walikuwa wakati tulipokuwa tunaombea kale ka msichana kalikuwa na wazimu, kalikuwa kamefungwa Jumanne hapa mami. Mlikuwa baba wapi na baba sasa ulikuwa tukiuliza huyo mama hapa mtoto wake ako na wazimu amekuja amefungwa. Akaniambia huku niliita father fulani. Akaniitisha mafuta ya gari 10,000. Alafu akaniambia nimlipe 33,000. Nikafanya hesabu nikaona vijana wakaniambia daddy that is 43,000. Nikamuuliza alafu wa pili, mimi napendaga kusikiza hizo story sana. Ndio nikupige vizuri.
Sema amen. Akaniambia
wa pili yule nilimpelekea mbuzi. Ulikuwepo? Si ndio? Tulikuwa akasema alipelekea mbuzi sijui watatu. Watatu ni kuku tu sijui na elfu ngapi.
Tukafanya.